Zangu kuwapongeza kwa ujenzi mzuri wenye gharama halisi wa jengo la EMD la hospitali yetu ya wilaya, kwamba gharama iliyoongezeka, unajua rasi, shida ya kamati hii sio tu kuongeza gharama, lakini gharama ikiongezwa iendane na uhalisia wa kile kilichoongezwa. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kutumia fedha vizuri na jengo ni zuri, lakini cha kufurahisha zaidi ni vifaa vilivyoko kwenye jengo vya kisasa nzima vinatoa huduma, na hapa ndipo unapoiona nia na dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha swala la afya linakuwa ni kipaumbele kwa Watanzania kuanzia ngazi ya msingi mpaka ngazi ya juu kabisa, ili Watanzania wapate huduma zote zenye sifa kuanzia levo ya zahanati, kituo cha afya na kituo na hospitali za wilaya na mikoa. Kisha wazi, huwezi kuwa na jengo la dharura halafu likawa halina vifaa vya msingi. Kwa hiyo tunawapongeza sana DMO na timu yako.
Sana kwa namna ambavyo tumefika eneo hili kwenye hii hospitali. Hii hospitali ya Maswa nimeiona ni nzuri, ni ya viwango, ambapo tuna kila sababu ya kuipongeza na kuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, maana imekuwa ikifanya vizuri kila mahali, kila mikoa tangu tumeanza kuzunguka kupita kwenye miradi hii ya serikali. Tumeona amepeleka fedha nyingi sana mashuleni kwa maana ya elimu, lakini kwenye mahospitali kwa maana ya afya, lakini hata barabara tunazozipita. Serikali ya awamu ya sita inafanya vizuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe wa Bunge na viongozi wote hapa, tumefurahi tumepitishwa kwenye jengo hili tukiwa na mfawidhi wa hospitali hii pamoja na injinia aliyesimamia, lakini na mwanamama hodari na makini DMO ametuongoza kutupitisha. Tumeona mambo mazuri ya kisasa, kwa sababu mara nyingi sana mgonjwa akizidiwa, akiwekewa oksijeni, tulikuwa tukiona mtungi uko karibu yake hapo wa gesi, lakini kwa namna serikali hii ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan inavyofanya vizuri, maendeleo yamekuwa makubwa sana. Mitungi imekaa sehemu moja kwa chumba maalum, ambapo kumfikia mgonjwa mhitaji wa oksijeni umetumika utaalamu namna ya kumfikia pale alipolala, huwezi kuona mtungi. Hivyo basi niwapongeze sana wale wote viongozi waliohusika kwa namna moja ama nyingine kusimamia vizuri fedha zilizotumwa na serikali hii ya awamu ya sita kuhakikisha hospitali hii inajengwa vizuri, inapendeza, lakini pia ikapata bahati nzuri kubwa ambapo ikafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa.